Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ndugu wa Tanasha Donna Oketch pamoja na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Mashabiki hawa wamekuja kuwajibu wale wote ambao wanafikiria Tanasha Donna Oketch amefanya surgery kwa sababu ya kumtega Diamond Platnumz, kwa sababu baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba Tanasha Donna Oketch anafanya vitu hivyo vyote, amefanya surgery ili kuendelea kumtega Diamond Platnumz aweze kumrudia. Lakini mashabiki hawa na ndugu wa Tanasha Donna Oketch wameamua kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na mashabiki hawa ambao wanafikiria kwamba Tanasha anafanya mambo haya yote ili kumtega Diamond Platnumz. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki hawa wa Tanasha Donna Oketch, wanazungumza nini? Chanzo cha mashabiki hawa kuandika maoni yao mengi sana ni komenti ya shabiki huyu ambaye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Diamond, umhurumie huyu dada, umuoe, maana sasa kinachofuata ni kuvuta mashavu na kujaza manyonyo ili mradi tu amtege Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz amuonee huruma Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameweza kufanya surgery ya umbo, sasa hivi amefanya surgery ya mdomo. Kinachofuata kwa sasa ni kuvuta mashavu, kutengeneza manyonyo ili aendelee kumtega Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond aweze kumhurumia ili aweze kumuoa. Sasa mashabiki hawa kutoka Kenya wakaja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na shabiki huyu ambaye ameweza kudai ya kwamba Diamond Platnumz aweze kumhurumia Tanasha Donna Oketch. Hapa akaja akasema anaoaje mtu ambaye amejiharibu hivyo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we naye amtege Diamond kwa nini? Wameachana na mahusiano yake. Si Diamond wameachana na mahusiano yake. Tatizo mnajua wanaume wazuri wenye hela ni Diamond tu, hakuna vijana wengine. Amtege kwa sababu gani? Tatizo kubwa la Watanzania, mnafahamu ya kwamba wanaume mzuri na mwenye pesa ni Diamond Platnumz tu, hakuna mwanaume mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huko Kenya wanaume wapo kibao, aje amtege Diamond Platnumz. Huko Kenya wanaume wenye pesa ni wengi sana, leo hii aje amtege Diamond Platnumz. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake tena akisema kwamba anamtega kwa kipi jamani? Wakati Kenya inaongoza kwa wanaume mahandsome Afrika, anamtega kwa lipi jamani? Wakati Kenya inaongoza kwa wanaume mahandsome Afrika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa, alafu aangaike na huyu mboga mbongo wakati huko kwao matajiri kibao. Aangaike na Diamond Platnumz wakati huko Kenya kwao matajiri ni kibao kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona wivu Tanasha, anamwonea wivu Tanasha, Mondi hawezi tena kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa nimuonee wivu Tanasha kwa Mondi, mimi huyo Mondi ni nani kwangu? Au huyo Tanasha ni nani kwangu? Kwanza sifagilii ujinga mimi, hao wote siwafagilii hata siku moja. Lakini hapo natakiwa uachane na maisha ya watu kabisa, fanya ya kwako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wana nini kikubwa wewe? Lakini wewe, huyu hapa akaja akasema kwamba wewe una nini kikubwa zaidi ya K, huna lolote. Lakini huyu akaja akasema kwamba una uhakika anafanya kwa ajili ya Diamond Platnumz. Una uhakika haya mambo yote anayoyafanya Tanasha Donna ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Wewe ni muongo bana, mbona basi unawaongelea sana, huwafagilii? Kama huwafagilii unahitaji nini kwao? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Kenya wanaume wapo ila yeye amempenda Diamond Platnumz. Wewe Kenya wanaume wapo ila yeye amempenda Diamond Platnumz. Ndio sababu hakuzana wanaume wa Kenya, yani moyo wake unadundika kwa Diamond Platnumz. Unaambiwa Kenya sawa, wanaume wapo na wanaongoza kwa kuwa na wanaume ma handsome, lakini moyo wake umekufa, umeweza kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaoaje mtu Kajiharibu hivyo? Zuchu wetu ndo mpango mzima. Naambiwa Diamond Platnumz anaoaje mtu kajiharibu hivyo? Zuchu wetu, Zuhura wetu ndo mpango mzima. Maoni ya mashabiki, wameandika maoni mengi kweli kweli kuhusiana na ishu hii. Lakini huyu hapa ni Dida akaja akasema kwamba Juma surgery ni kama ulevi, ina ujinga wake jamani. Utashangaa baada ya kufanya surgery ya mdomo atapata vidole kama tangawizi, atafanya surgery vitakuwa kama tangawizi, yani ni kama ulevi umeingia. Usishangae kesho atafanya surgery ya masikio. Oh, hebu tia maoni yako hapo chini.